Habari msikilizaji, karibu kusikiliza simulizi hii ya maisha iitwayo Mvuja Jasho, ambayo imetungwa na kuandikwa nami Danifordy Ben. Na sasa tuianze sawia katika sehemu hii ya kwanza. Sifuni ni jina nililozawadiwa baada ya kilio changu cha kwanza ndani ya ulimwengu huu wa watu wa hila na pia wema. Nakumbuka niliwahi kusikia kuwa watu wakisema kuwa subira yavuta heri, ila laiti ingelikuwa mtu anaweza kuona vile vilivyo mbele kabla ya uzao wake, basi ningeomba kuzaliwa baadaye na sio kwa wakati huu wa sasa. Na kama tungepewa uwezo wa kuona mbele, nadhani kuna vingi mwanadamu asingefanya ili tu kukwepa majuto yale yaliyopo mbele yake baada ya kufanya kosa. Na ile methali ya majuto ni mjukuu hakika isingetamkika vinywani mwa watu. Lakini nani awezaye kugeuza jicho lake litazame kisogoni? Nadhani jibu ni hakuna, ila tu tumejaliwa kuona vya nyuma baada ya kuvipita na kuweza kugeuka ili tuvitazame tena, na mara zote huwa vinaweza kuwa vyema ama vibaya. Na kama ikitokea ni vibaya, basi lazima utatamani upewe maajabu ya mdudu kinyonga abadilikaye rangi aonapo hatari mbele yake, ijapo nawe uweze kubadili ubaya kuwa wema ili tu kurudisha imani na pia amani kwa walimwengu. Jina langu limebeba uzani mkubwa wa kile kisichotikiswa wala kutetereshwa. Hakika nilitamani sana nifanane na ule mlima Sayuni. Uyatima ulionijenga niwe jasiri wakati wa utoto, kwa kuwa tayari nilishazoea mlo mmoja kwa siku kwenye maisha yale ya mahangaiko nikiwa na mama yangu. Wakati tulipokuwa tukiranda mtaani, sikujua kuhusu A wala B, ila nilijifunza kuokota vibuni tu, vyuma chakavu na baadhi ya mabati ili tu tukauze ijapo tupate chakula. Namkumbuka mama yangu ambaye kuna muda tuliungana katika kazi hii, ila mara chache alipata deiwaka mashambani na kazi ndogondogo zilizohitaji usaidizi, hivyo aliniacha mimi niendelee na kazi ya vibuni, naye akaingiza hela kwa upande wa pili. Kila kesho ya matarajio haikuwa tofauti na jana, yaani ilikuwa ni bora jua lizame tu ili tuweze kuiona kesho. Ni miaka michache sana ya upevukaji wangu ilitosha kujifunza vichache kutoka kwa mama yangu ambaye ndiye alikuwa baba na pia mama yangu. Sikuwahi kuiona sura ya baba yangu kwa kuwa mama hakuwahi kuniambia chochote kuhusu ndugu zangu katika siku zote za uhai wake. Zaidi nilikuwa nikisikia tu kutoka kwa majirani kuwa mama yangu alikuwa amebakwa na mtu asiyemfahamu, ndipo ujauzito wangu uliweza kutungwa. Miaka 14 ilitosha kabisa kuishi ndani ya upendo wa mama ambaye hakupenda kuniona nalia, naye akacheka, ila aliweza kulia tu ili mimi nicheke. Alikuwa tayari kulala njaa ili mradi nishibe mimi, hivyo kwangu nilimpa heshima ya hayati, ijapo wengine waliona kuwa mama yangu alikuwa ni marehemu na kuna wachache walimjua kama maiti. Maisha ya mtaa yalinipokea na kunihifadhi ndani yake ili niweze kuyaishi. Kwa mwanzo majirani walikuwa ni sehemu ya maisha yangu, ila tu kuna muda walibadilika na kuanza kuninyanyapaa, na hata walipoigiza kunipa msaada, basi walihakikisha kuwa naulipa kwa gharama kubwa yenye maumivu na majuto ya kupokea msaada huo.
Sifuni, nipo tayari kukupa msaada wa elimu na maisha. Je, upo tayari? Alihoji Mama Zulfa kwa Sifuni ambaye sasa alikuwa sakara tu, hasa kutokana na maisha yaliyokuwa yamemkokonya bila huruma. Nipo tayari mama yangu, nipo tayari, na Mungu akubariki na kukuondolea dhunubu zote zilizo juu yako. Nitashukuru kwa wema wako mama. Alizungumza Sifuni wakati huo machozi yakianza kumlengalenga kwa furaha iliyokuwa imetabakuru rohoni mwake. Alijikuta akihaha tu bila kujua apige goti ama abaki wima. Alikuwa akifurahia kwenda shule ambayo hata hakujua ni shule gani. Furaha iliyokuwa ikizunguka ndani ya roho yake na akili ilifanya hata njaa ikose nafasi mwilini mwake. Sasa alijihisi mtu aliyeshiba shibe ya kiwango cha juu, tena yenye chakula ambacho alikuwa akikipenda. Aha, sawa, nipo tayari kukusaidia, ila tu ni kwa sharti moja, na kama utakubali nitakupeleka shule na pia nitakufungulia biashara yako binafsi ili kufae kwa mahitaji madogo madogo wakati ukiwa katika masomo yako. Mama Zulfa aliweka ukomo kiasi kutoka katika maelezo yale, wakati huu akimeza funda zito la mate sawia kabisa na kushusha pumzi ndefu ambayo aliashiria kuwa yajayo mdomoni mwake yalihitaji hewa nyingi ili kuyasukuma yatoke. Wakati huo Sifuni alikuwa ametulia tuli kumsikiliza, na ile furaha ya awali ilikuwa imepungua kiasi, akibaki kumtazama Mama Zulfa, mama ambaye aliyefahamika mjini hapo kwa wengi kuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa nguo, vipodozi na pia mmiliki wa baadhi ya saruni za kike. Ni mama wa haja haswa aliyekuwa amepewa urembo na umbo kubwa. Muonekano na harufu yake ya marashi ilidhihirisha wazi ughari aliyokuwa nao, haswa ungemkuta katika gari lake ameshika usukani. Hakika usingehitaji kuelezewa kuwa yule ni mama wa viwango vya juu. Lakini mama, mimi siwezi kukusaidia vingine zaidi ya kuendelea kufanya usafi hapa, maana mimi sina ujuzi mwingine wowote zaidi ya kuokota vibuni hivyo ambavyo mama yangu alikuwa amenifundisha. Nitawezaje kazi nyingine na sijui hesabu wala kusoma? Halafu na msaada aliuhitaji wakati huo, hofu ikaanza kumwingia juu ya msaada ataupata, ila tu ndani yake bado kuna nafsi ilikuwa ikimsukuma kuwa bado anahitaji msaada, hivyo hapaswi kuogopa changamoto. Tuliza munkari, nimekuambia nataka kukusaidia. Sasa hizo fyokofyoko zinatoka wapi? Jishikilie vizuri nisije nikakudondosha kabla hata sijakaza nguo. Sijui nimeeleweka. Alimaliza mama yule kuzungumza. Sasa hata sura yake ilikuwa imebadilika, haikuwa na tabasamu tena kama awali, na kumfanya Sifuni kuogopa kuzungumza zaidi ya kuwa msikilizaji tu, kusubiri msaada kutoka kwa mama yake Zulfa. Naam, sehemu ya kwanza ya simulizi hii imetamatia hapa. Je, ni nini hatima ya mkasa huu na nini kitaendelea unadhani? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya pili. Kumbuka, unaweza kunipata mtunzi na msimulizi kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Natumia Danifordy Ben. Asante kwa kuwa nami na Mwenyezi Mungu akubariki.